Ya story pia ambayo imeongelewa sana kwenye mitandao hasa kwenye masuala ya mahusiano yanahusiana na msanii Madebe Lidai pamoja na aliyekuwa mpenzi wake. Tuliona interview ambayo Madebe, I mean mke wa Madebe aliifanya na kutoa malalamiko yake kuwa mwanaume amekuwa akimtesa na vitu kama hivyo, lakini pia Madebe ambaye pia ni muigizaji alienda akafanya interview na aliongea vitu vingi sana kukibizani, kama alifika hatua akasema kuwa anajutia kuoa mwanamke wa baa. Hiyo ni kauli ambayo yeye aliisema kwenye interview ambayo alifanya siku ya jana. Is it okay kwa mwanaume kuongea maneno kama hayo? Lakini nadhani pia ni sawa kwa wapenzi mara baada ya kuachana kukimbiza matatizo yao kwenye mitandao ya kijamii.
Mambo haya nimezoea kuona sisi wanawake. Sisi wanawake tukitokewa na vitu kwa waume tunavianika hadharani kwa sababu hatuna mioyo ya kuvumilia. Lakini wanaume walioumbwa na koo, mwanamume rijali hafanyi vitu kama hivyo. Anajistiri kwa sababu aibu yako ndo aibu ya yule mwenza wako. Sasa yeye kama aliona yule kamtoa baa, tuseme alikosa wanawake wote huko akaenda kuchukua wabaa. Alikosa wote akaenda kuchukua wabaa. Ina maana yule wabaa alimuona muhimu kuliko wengine. Na tusichukulie kuwa wanawake wabaa ni wabaya. Kuna ambao wanafanya zile kazi kwa shida na akipata kustirika. Zamani huko kulikuwa na sehemu ilikuwa inaitwa Magoti, watu walikuwa wanaenda wanajiuzauza huko, lakini mwanamke alikuwa akitolewa kule akiwekwa ndani ya nyumba, anatulia, anazaa, analea watoto, anasahau yote. Tena wengine sasa hivi walikuwa maukhti mahajati, sasa hivi wengine watu wameshika dini, wametokea huko huko. Ile ilikuwa ni yani kama vile mitihani inapita. Lakini kama mwanamke anafanya kazi baa, ametaka kusudi yani akafanya kazi baa, yani ushangingi shangingi, uhuni uhuni, huyo anakuwa sio mwanamke. Lakini toa huyo kwenye baa ili amweke kwake. Sasa yawezekana kuna madhaifu, na madhaifu ni ya kiubinadamu. Hakupaswa kusema hilo neno, ni kumtusi, kumtukana. Maana wanawake basi wanajulikana, wanajulikana tabia zao, wamekaa hivi, wamekaa vile, wamekunywa, huyu kamnywesha, huyu kaja kamkisi, huyu hivyo. Kwa hiyo na kama alizaa naye ndo kabisa hajapaswa kufanya hayo.
Sawa. Unaamini kila mtu maarufu ni kioo cha jamii?
Siamini. Siamini hicho kitu. Sio kila mtu maarufu ni kioo cha jamii. Kwanza mtu maarufu ni nani? Ndio nani mtu maarufu? Hapana. Hakuna hata mtu maarufu mwenye jina na kujulikana. Umaarufu unakujaje? Ukiwa una kazi fulani, mtu anajua kitu fulani anacho fulani, kitu fulani nitapata kwa fulani. Lakini sio wewe tu unaingia unacheza cheza unafanya fanya mambo ya kipumbavu pumbavu useme alafu wewe maarufu. Unajua tusipende kujiita watu maarufu. Maarufu Mwenyezi Mungu tu peke yake duniani. Hayuko mtu mwingine maarufu. Maarufu sisi wote huku tuko chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunapambania yani ile kula yetu tu. Njaa hizo ndizo zinatufanya hivyo. Tuingie huko na tuonekane kama tuna majina, lakini kumbe unaingia kupambania tumbo lako tu. Lakini hakuna mtu maarufu, hayupo.
Unatakiwa kukaa kwa muda gani mara baada ya kuachwa ndio ingie kwenye mahusiano mengine?
Kwa kawaida kama umeolewa, mume amekuingilia, sisi kidini yetu unakaa miezi 3 eda. Lakini kama hajakuingilia, narudia tena, kama hajakuingilia basi una haja, unaolewa tu. Akikupa talaka basi umeolewa.
Kwa mwanaume?
Kwa mwanamume hakuna hicho kitu.
Sasa hivi anaweza kuingia hata
Yani sasa hivi anaweza kaoa wawili sasa hivi. Akitoka kwa huyu kaoa, akaingia kwa huyu kaoa.
KUNGWI, kwenye birthday ya Manara tulitegemea utakuja na shemeji labda, ila tulikuwa na peke yako na watoto sijui.
Maskini ya Mungu, mie shemegi amekufa.
Miezi 3 sishapita.
Nimefiwa mie. Nimefiwa na shemegi mie maskini. Mie shemegi kafa. Kafa maskini, Mungu amrehemu ahera aliko. Nipeni pole jamani, shemegi amekufa. Watoto wangu wazuri nimefiwa mimi.
KUNGWI, mashallah, ina maana kama nafasi iko wazi, jimbo liko wazi, kuna watu ambao wanataka kuingia kwenye hiyo nafasi, kwenye hilo jimbo walikave, nafasi bado ipo au unasema umeshafunga?
Kusema kweli, mi sitaki kuolewa. Nataka nimalize tu umri wangu hivi Nikae na watoto wangu, wajukuu, ni enjoy. Yani sio kuenjoy kutoka kwenda kufanya ma outing, kufanya mambo ya ufuska. Kwanza kuna vitu najiwekea vya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Nikiwa nimeendekeza sana, nasema mume, nifanye mambo haya, nifanye, nitakuwa siwi karibu na Mwenyezi Mungu. Mimi umri umeshakwenda. Kwa hiyo sasa hivi roho yangu iko kwa Mungu, naweza muda wote nikafa mimi sijijui. Yani unataka kufanya toba. Yani mimi sasa hivi nataka nifanye toba. Na baada ya muda nikifikiria, naweza nikaangalia, nikishakuwa niko sawa, naona nitapumzika. Nikishakuwa niko sawa vizuri kabisa, kama sitakuwa sawa nitaendelea. Lakini kama nikiwa sawa na malengo yangu naweka, kama nitakuwa sawa inshallah nitakuwa nimepumzika.
Umeongea vizuri sana hadi nimependa.
Kwa nini?
Ulivyoongea tu sitaki ndoa sasa hivi namrudia Mungu. Umeongea vizuri sana.
Unajua sisi binadamu bwana, kuna leo na kesho. Mimi ni kiumbe dhaifu, yani mtu akiniona ananichukulia vile, yani kahaba fulani, lakini kwenye moyo wangu najua na Mungu wangu anajua.
Sawa, neno lolote kwa watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu naamini una mashabiki wengi. Mimi nilikuona siku ambayo wanakuja pale kwenye engagement, kamera zilikukimbilia, nikaona watu wanasema Mama Love yule. Kuna watu wanakupenda, wanapenda hiki ambacho unakifanya. Una lipi la kuambia?
Unajua, kwanza nikwambie, siku ile nilitetemeka, sijawahi kuhojiwa kama vile. Nimezoea hivi hivi mnakuja mmoja mmoja. Siku ile kwanza nimesikia naitwa mama. Sikujua kama mama ni mimi. Nilikuwa nageuka nyuma niangalie mama huyo ni nani. Mwanangu yule mkubwa Muradi akaniambia ni wewe. Hey, yani niliogopa kwa sababu unajua ukiwa kungwi alafu umeenda sehemu watu wakaja, kamerameni wengi wakaja kukuhoji, kuna vitu unajua watakuuliza vitu gani, we mwenyewe unahisi. Kwa hiyo nikahisi pengine wataniuliza vitu vya ajabu na pale sipaswi kusema, na mimi mdomo wangu huwa hauna breki. Sema kweli mimi kwa sababu ni mtu wa kusimulia mapenzi, kwa hiyo naenda kule kule. Lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, nilisema nisitetemeke, kila watakachoniuliza nitawajibu, na nilikusudia niwape hata masaa mawili wakae na mimi. Kwa sababu yani mwenyewe nilifurahi, niliona kumbe watu wa media mnanipenda. Siamini yani siku ile mpaka na ndugu zangu Marekani wapi wapi wakaniambia tumeshangazwa kuona leo wewe ndio umehojiwa na watu wengi sana, hatujawahi kuona hichi kitu. Nikaambia ni wananipenda tu, sio maarufu mimi, lakini wenyewe wananipenda kwa sababu nimeweka kama watoto wangu. Kwa hiyo kama nawalea watoto wangu, yani wakija tunazungumza vitu vingi, na mimi nasoma vitu vingi kwenu mjue, kwa sababu maswali yenu ndio yananifanya niongeze bidii ya kazi, na bila maswali yenu sidhani kama nitakuwa naongeza bidii ya kazi, kwa sababu mnanipa hamasa pia. Najua matatizo mengi yanayotokea, na mimi sio mtazamaji wa media sana. Nikiingia nimeposti vitu vyangu na kutoka. Kwa hiyo nimefurahi, lakini nipende kusema kwa mashabiki wangu nawapenda sana, sijawahi kumchukia mtu na sina tabia ya chuki kwenye moyo wangu. Yaani chuki sio vazi la mwanadamu. Mimi sina chuki na mtu, hata nikosee kiasi gani, mimi nasamehe mara moja.
Kitu moyoni.
Asieki vitu moyoni, hata watoto wangu wanajua. Wanasema mama anaweza kakasirika sasa hivi, lakini sasa hivi akacheka. Ndio tabia yangu hiyo. Nimejizoesha hivyo. Unajua ukiwa unaviweka vitu moyoni, saa hizi ningekuwa nakwambieni naumwa pressure, zinanipanda na kunishuka, sijui yani vitu ningekuwa napata stress. Lakini angalia na age kubwa. Ingia kwenye page yangu, angalia watu wanavoniataki nikiweka kitu, nikiweka, unajua mimi sio mtu wa ovyo ovyo, lakini kuna vitu navifanya vya ovyo, lakini watu wanaviona vya ovyo, lakini vina uovyo wake ndani ya uovyo wao wao. Kwa hiyo vile navyovifanya wanavipenda. Unakuta mtu hasa na maana yake, alafu anakupigia simu, anti, kile kitu ninakitaka shosti yangu. Na unashangaa, huyu mtu huyu pia anataka hicho kitu. Kwa hiyo uovyo uko ndani ya uovyo ovyo wao. Waelewe hiyo. Wakiona mtu wa ovyo kumbe na wao wa ovyo zaidi ya uovyo.
Basi sawa, mimi nikushukuru kwa muda wako, lakini pia nikwambie ukitaja jina la KUNGWI kwa haraka haraka mtu lazima ije sura yako kwenye kichwa chake, kwa sababu wewe ndio KUNGWI ambaye unafahamika sasa hivi, jina lako ni kubwa, Mama Love KUNGWI, na of course watu wanakupenda. Yaani tukiachana na zile comment, of course kuna nzuri, kuna mbaya. Mbaya najua zinahesabika obvious, ila nzuri ni nyingi zaidi. Mimi nikuombee tuendelee kufanya kazi zako, sisi tunakupenda, tunapenda ambacho unakifanya. Mimi nikushukuru sana mama yangu.
Inshallah, asanteni sana, karibuni sana.